Namna moja kwa moja mie nakunjua jamvi hili na taarifa kutokea kaunti ya Bungoma ambapo mwekezaji Jaswant Rai amekabidhiwa rasmi usimamizi wa kampuni ya kusaga sukari ya Nzoia kwa miaka 30. Akizungumza na wanahabari baada ya zoezi hilo katika kiwanda hicho kilichoko eneo bunge la Kanduyi katika kaunti ya Bungoma, aliyekuwa mwenyekiti wa bodi simamizi Alfred Khang'ati amesema serikali kuu itahakikisha wakulima na wafanyikazi wamelipwa madeni yao kupitia hazina ya kitaifa, yani National Treasury. Aidha, mwekezaji huyo ambaye pia anamiliki kiwanda cha kusaga sukari cha West-Kenya, Jaswant Rai, amehoji kuwa mkataba wa maelewano utachukua kipindi cha miaka 30 kuanzia sasa, ambapo amepuzilia mbali madai kwamba serikali kuu imemuuzia shamba la Nzoia. Haya yakijiri wakati ambapo wakulima na wafanyikazi wamekuwa wakiandaa misururu ya maandamano kudai pesa zao kabla ya kiwanda hicho kukabidhiwa Rai. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, wacha tupate jinsi mambo yalivyokuwa maeneo ya Nzoia katika kaunti ya Bungoma.
The government has not sold Nzoia. The government is still the owner, 98% owner of Nzoia Sugar Company. Just like most of us are owners of our farms, of our homes. But what the government has decided to do is to lease. That point has to be emphasized. To lease Nzoia Sugar Company. It's not only Nzoia which has been leased out.
And we run our industries very efficiently. We have been recognized for paying the farmers in 7 days. Whatever is harvested last week, yesterday, Friday, we pay the farmers. Although by law we are supposed to pay in 30 days, West Kenya is known to pay the farmers in 7 days. And that is the same practice we will carry out with the farmers who supply cane to Nzoia. And I also want to assure everyone that you will see this nucleus developed to the full extent. Every acre of the nucleus will be planted with cane, because that is what the nucleus is there for, to grow cane for the factory. Of course, the factory also will be renovated. We will start that exercise from Monday, going through the specifics, where are the challenges, what needs to be addressed. Of course, there will be spare parts required, there may be equipment required which have long lead times, but you will see the progress.